Wanawake, nataka niwaeleze jambo kwamba kumchunguza mwanaume hauwezi hata ufanyaje. Mwanaume ambaye hawezi kuchunguzika ni mwanamke wa design hii. Mwanaume kama anakupenda, mwanaume kama mmemzalia watoto, sawa, unamheshimu mme wako, huyo mme wako kujua mapungufu anayoyafanya huko nje ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu gani? Mwanaume ambaye anaheshimu mme wake, mke wake, hata kama atafanya mambo ya ajabu, yani atakuchiti au atatoka nje, si rahisi kumjua hata mara moja, kwa sababu cha kwanza anakuheshimu, cha pili anakupenda, cha tatu anajali vile wewe ambavyo unampenda, kwa naye pia anakupenda. Sio mwanaume mjinga tu eti leo eti kirahisi rahisi tu eti uje umgundue kwamba labda pengine na mwanamke mwingine nje. Ni ngumu sana. Yaani wewe fanya ufanyavyo, ili nakuelekeza mwanamke uelewe. Mme anayekupenda hawezi kuonyesha mapungufu yake kwako kwa sababu anakuheshimu, anapiga hesabu, umemzalia watoto, yeye mwenyewe anakupenda, umeona? Alafu pia anaangalia wewe mwanamke unamheshimu, unamchukulia huyu ni mume wangu kweli. Kwa si rahisi sana kuonyesha yale mapungufu kwako wewe, kwa sababu anatoka nje lakini bado anakuheshimu, anajua wewe ni mke wake. Sio kama wanaume wengine wapumbavu wajinga wajinga ambao wanatoka nje, alafu leo akija kwa mke wake anaanza kusema wewe ni mwanamke gani? Utaniambia nini? Kati ya wanawake na wewe ni mwanamke? Mwanaume amezaliwa mwanamke amezalia watoto. Ni mke ndani, anafanya jambo, anampenda, lakini anakuja kumwambia mke wake utaniambia nini? Sasa huyo sio mwanaume anayejielewa. Sio mwanaume anayejitambua. Huo ndio ukweli. Lakini pia hata wanawake pia wako vile vile nao, wakitoka nje ya ndoa anakuja anamwambia mume wake tena, wewe ni mwanaume suruali, sijui nini na nini, sijui hakuna unachokifanya kwangu, sijui kalikwenda kalirudi, mambo kama haya. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mwanaume anayekupenda au mume wako anayekupenda uliyemzalia na watoto mama, kugundua udhaifu wake wewe utachelewa. Na ukianza kufuatilia mambo hayo, maana yake unataka ndoa yako ivunjike, uwe bachelor labda ukajitegemea. Lakini kama hauna lengo la kuachana na mume wako, acha kumfuatilia mume wako. Mume wako ametulia, mwache. Sawa, huyo ndo mume wako wa ujana, malizana naye mpaka kifo kitakapowatenganisha. Siku hizi ndoa, heshima ya mtu ni ndoa. Mwanamke umeolewa ndo unaheshimiwa, mwanaume umeoa ndo unaheshimiwa. Lakini leo uko peke yako huko ukigundua kwamba eti sijui niachane na mume wangu nimfuatilie mapungufu yake aliyonayo ili mimi nijitegemee, maana nitaishi kwa raha. Hakuna raha unayoitafuta. Sawa, wewe unatafuta shida tu zingine. Zaidi zaidi wewe ukitoka kwenye ndoa tayari wewe utaanza kubadilisha wanaume. Leo mwanaume mfupi, kesho mrefu, mweupe, mweusi. Sasa hiyo biashara tayari wewe ulishakuwa danga tena. Hauko kwenye sifa ya kuwa mke wa mtu. Kwa mimi nawasihi wanawake na wanaume ambao mnapendwa na wenzenu ndani ya ndoa, hebu tambueni kwamba wanawapenda. Acheni hao mapungufu mnayofikiria. Mnatengeneza movie za kichwani, mnafanya ndoa zenu zivunjike kipumbavu. Ndio maana Biblia imesema mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono miwili. Na mwanaume naye mjinga vile vile naye anavunja ndoa yake kwa mikono miwili. Hebu tusifanye mambo ya ajabu, tuachane na mambo hayo, tuheshimu ndoa zetu, lakini pia tuwaamini waume zetu, tuwaamini wake zetu. Yes.